Kupitia kwenu nadhani serikali imeendelea kusema, na mimi pia niwe msemaji kwenye hili, si ndivyo? Ninyi mnashirikiana na wadau wengine wako nje, lakini serikali imeendelea kadri inavyowezekana kueleza na kuwataka msimamie maadili, si ndivyo? Na misingi au tunu zile za taifa letu, si ndivyo? Shughuli zetu tunazozifanya zisiwe pia ni kipitishio, ni tundu la kuweza kupenyeza maadili ambayo pengine hayapaswi kufaa kwenye taratibu na mazingira yetu ya Kitanzania. Nalisema hili kwa kuunganisha sana na lile dada Stella alilolisema la kwamba makuzi ya mtoto au Watanzania wa kesho ambao watatufikisha kwenye ile Vision 2025, na leo tunaandaa dira yetu ya miaka mpaka kufika 2050. Hao Watanzania hao ambao watatekeleza hiyo dira ndio hao tunaowaongelea hapa. Sasa yeye anasema ili uwapate Watanzania wazuri ndio hao mwaka 0 mpaka kufika miaka 8. Tukicheza, tusiposimamia vizuri, ina maana hatutofikia hizo dira tunazozipanga, si ndivyo? Sasa inawezekana kwa nia mbalimbali, lakini pia tuna washindani ambao pengine wasingependa Tanzania ifike kule kwenye dira iliyokuwepo. Njia za kufikia malengo yao ya kufifisha juhudi zetu inaweza pia ikawa kupitia kwenu. Kwa tunawaomba muwe makini sana. Shughuli mnazozifanya serikali inazithamini, na tunalolifanya ni kuwakumbusha na kuwaomba na kuwataka mshirikiane kwa karibu na serikali. Serikali haiwezi kufanya kila kitu, na ndio maana maafisa hao wanaosajili taratibu, sheria, kanuni za kualau, yani kuwapa fursa ya nyinyi kujisajili na kushirikiana na serikali kufanya mambo mbalimbali kwenye jamii yetu, ndio maana imewekwa, kwa sababu serikali haiwezi kufanya kila kitu. Lakini basi kila mmoja kuna ile haki na wajibu. Tusije tukajisahau katika kufanya hayo tunayotakiwa kufanya, tukawaathiri hawa vijana ambao au watoto ambao ndio lengo tunalolifanya katika maeneo yetu, lakini kwa maana tu ya kutengeneza taifa la Kitanzania ambalo ndio hilo linatakiwa kutufikisha kwenye uchumi wa kati na pengine kuwa ni nchi yenye maendeleo ya juu kabisa. Hili tunaliongelea, nimelisema pengine kwa lugha ambayo ya utaratibu, lakini tulilisema kwa baadhi yenu mlioshiriki kwenye kile kikao cha kimkoa, ni swala nyeti sana. Ni swala nyeti sana. Tunawaomba muwe makini zile fedha mnazozipokea, mipango, najua mnaingiliana mikataba, programu, makubaliano na wale wa nje. Nyinyi wengi wenu hapa ni Watanzania, mnapaswa kuwa na macho ya ziada yale ya kazi unayofanya, lakini kuwa wazalendo, si ndivyo? Neno uzalendo pengine ni la mjadala, lakini uzalendo ni kutoka kuangalia ni wewe, ni wadogo zako, si ndivyo? Ni ndugu zako na Watanzania wenzako.